Za asubuhi mke wangu. Unajua nimewahi kuoga ili niende kwenye mishemishe zangu, lakini najaribu kuangalia huku na huku sioni sabuni mke wangu. Vipi? Kwani sabuni ya kuogea iko wapi? Maana bafuni pakavu mno, sijaona hata kipande cha sabuni. Ni kwamba leo hujaoga au? Nimesikia ukioga, lakini sabuni sijui umeweka wapi mke wangu. Naomba uniletee basi ili mmeo nipate kukoga. Eti babe, mbona umekaa kimya mke wangu? Sabuni iko wapi mama? Nina haraka.
Sabuni? Sabuni gani sasa unataka? Hauna hata haya. Eti mke wangu, sabuni iko wapi? Sabuni? Umenunua sabuni hapa wewe? Una muda gani haujaleta sabuni humu ndani? Oga maji peke yake. Unataka sabuni ya nani? Na kama unataka sabuni, nenda kibandani, kwa dukani ukanunue sabuni. Mimi sina sabuni. Siwezi kukupa sabuni yangu kwa sababu yani wewe ni mwanaume ambaye hauko responsible kabisa, haujali familia. Unadai mimi sabuni au mimi nikudai wewe sabuni? Ha, we mwanaume, we na haya basi. Usinisumbue kabisa. Kumbe unajua sabuni ina umuhimu eh? Na haununui. Kanunue dukani.
Mke wangu, maisha gani hayo? Kwa nini unakuwa hivyo mke wangu? Lakini yani sabuni tu unaongea maneno karibu 100. Tabia gani hiyo lakini jamani? Naomba sabuni mke wangu nikoge. Nachelewa mwenzako. Nenda kwenye interview, huenda nikapata kazi mke wangu. Unadhani mimi naishi haya maisha napenda? Natamani walau nipate kazi ili nilete matumizi hapa ndani. Tafadhali mama, usinifanyie hivyo. Naomba sabuni nikoge mke wangu. Vurugu za nini asubuhi hii? Eti babe, yani mke wangu, nifanyie hivyo basi tafadhali.
Nishakwambia siwezi kukupa sabuni yangu hata iweje, au ungeenda wapi, mimi hiyo hainihusu. Kanunue sabuni uje kukoga. Mimi siwezi kukupa sabuni yangu ili hali tunaishi humu ndani, hata povu la sabuni yako silijui. Unategemea nikupe sabuni yangu? Labda kama nimechanganyikiwa. Siwezi kutoa sabuni yangu kabisa kwa ajili ya kukupa mwanaume kama wewe uogee. Kanunue. Pesa zangu tutumie wote, ila za kwako unahonga tu huko. Na wewe tumia pesa yako kanunue sabuni.
Ho, ninahonga? Nimemuhonga nani mke wangu? Lakini kwa nini unakuwa hivyo na unanitafutia sababu? Kwani nimekukosea nini wewe mwanamke? Eti babe, ni kwamba mimi kufilisika tu unanifanyia mambo yote haya? Tafadhali, haukuniahidi hivyo mke wangu. Uliniahidi tutaishi vizuri kwa upendo na amani. Hiyo ndio amani mke wangu unayonipatia? Ndio amani hiyo nakuuliza wewe? Umeshanichoka. Niambie kama umenichoka. Umenichoka, si ndio? Yaani wewe mwanamke wewe. Sawa.
Eti uliniahidi Ahidi nini? Kwani wewe uliniahidi nini? Mbona wewe vitu ulivyoniahidi na haujatimiza hata kimoja? Sasa hivi unanilaumu, sijui mimi nilikuahidi kitu gani kitu gani. Mimi hilo silijui. Ninachotaka utoke humu bafuni uende dukani ukanunue sabuni. Siwezi kukupa sabuni yangu kwa sababu mimi sabuni yangu napambana kwa jasho langu mwenyewe, na hata hivyo hauna msaada kwangu. Wewe unakuwa mwanaume gani mpaka kipande cha sabuni kinakushinda? Umezaliwa kusindikiza wenzako hapa duniani au?
Basi sawa mke wangu, mimi naomba hiyo isiwe sababu ya malumbano. Muda unazidi kwenda tu, makelele tangu asubuhi, cheki hadi kumepambazuka, makelele tu tangu tunaamka. Sijui ndio sala. Masikio yangu yamechoka sasa, sitaki tena kusikia makelele na mabishano ya aina yoyote. Nadhani umenielewa. Wewe kama umeona sabuni yako ni dhahabu, endelea kubaki nayo. Mimi hata bila sabuni nitakoga hivyo hivyo. Kwani shilingi ngapi? Nikipita huko mtaani, nani atakayejua kwamba nimekoga bila sabuni? Eh? Nani atajua? Hata nisipotumia sabuni kukoga, hakuna atakayejua kwamba sijatumia sabuni mimi.
Sasa kama unajua unaweza kukoga bila sabuni, kulikuwa na haja gani mimi ya kunisumbua na kuhitaji sabuni? Wewe si ni mamba, endelea kukoga bila sabuni. Ninyi ndio mnaopita huko barabarani, mnanuka barabara nzima. Hata ukipanda gari unakuwa kero kwa abiria wengine kwa sababu ya harufu yako mbaya inayonuka. Yaani unanuka kama nini. Kumbe tabia zenu ni hizo, hamjali familia zenu. Wanawake wakiwanyima sabuni zao, mnakoga bila sabuni, mnaleta jau mtaani. Jamani, tumechoka kuugua mafua.
Naona leo umeamka na mimi na kuzumu tu, lakini usizani hicho kidomodomo chako kimenishinda. Nitakuwasha mabanzi wewe hadi hicho kimdomo chako kifumbe. Naona unanitania sana we mwanamke, huna adabu kabisa. Kabla sijakuoa ulikuwa mpole mno, ulikuwa ni mtu ambaye hata huongei, lakini sasa hivi unashindana na mimi. Endelea kushindana na mimi, sawa? Siku ukichoka utaacha, na tabia hiyo ukiendelea, nitaoa mwanamke wa pili humu ndani ili nikunyooshe. Nadhani hunijui vizuri wewe.
Ha, we mwanaume, unadhani mimi natishika? Hata ukioa wanawake 7, hata siwezi kushituka mimi. Kawe tu. Unadhani ukiniambia unaoa mke wa pili mimi nitanyamaza? Kama roho yako inakutuma kuoa, we kaoe tu. Kwanza, eti naoa mke wa pili. Unaoa mke wa pili unamlisha nini wewe? Utamlisha nini huyo mwanamke? Kama mimi tu mndani, sabuni imekushinda kununua. Huyo mwanamke wa pili unampa nini? Utampa nini binti wa watu? Ninyi ndio mnaoharibu future za mabinti, na mkiwarubuni kuwa mtawaoa, matapeli tu.
Naomba tuheshimiane. Huko unakokwenda unavuka mipaka sasa. Kwa hiyo mimi tapeli, sio? Nakuuliza we mwanamke, mimi ni tapeli? Usinitafutie mabaya mimi na balaa hapa duniani. Usije ukasababisha mimi nikaikosa mbingu kwa sababu yako. Kuniita tapeli ni kunivunjia heshima sana. Hata mama yangu mzazi hajawahi kuniita mimi tapeli, na hajazaa tapeli pia. Kama umeona mimi ni tapeli, unaweza kuondoka uende kwa watu ambao sio matapeli ukaolewe nao. Upoje wewe?
Samahani basi, yaishe. Sasa kama jambo dogo tu hilo umeanza hadi kumzungumzia mama, unakosea. Haya ni majibizano yangu mimi na wewe. Sasa mama anahusika vipi? Sitaki kabisa mimi. Usije ukasema nimemtusi mama. Nakujua vizuri wewe. Nakujua hauchelewi kunisingizia kwa mama. Hapo utageuza makosa yote na kunihesabia mimi. Tafadhali, haya mambo yaishie hapa hapa, nisamehe.
Hebu naomba uondoke tu hapo, maana ushanivuruga, umenivuruga kabisa na umenitoa kwenye mudi. Nilikuwa na mudi nzuri leo, lakini umeitoa mudi yangu. Nilikuwa mwenye furaha, mwenye amani na mwenye upendo, lakini umeifanya siku yangu kuwa siku mbaya. Sijapenda kabisa. Nenda tu huko ukakae na wanawake wenzako, labda utapata kitu chochote cha kujua namna ya kumheshimu mmeo. Kwa hiyo kufilisika tu unanidharau kiasi hicho?
Lakini nimesha kuomba msamaha mme wangu. Tafadhali naomba unisamehe. Unajua mimi nilikuwa kwenye utani tu, sikujua kwamba ungeweza kuchukulia serious jambo hili. Tafadhali naomba unisamehe. Ndio maana nimekuomba radhi na nimekwambia yaishie hapa. Nisamehe. Kuanzia sasa sitakutania tena na sitaongea maneno makali kiasi hicho. Ni masiara tu mme wangu, tafadhali naomba yaishe. Hadi naanza kuona aibu sasa, nashindwa hata nisemaje. Samahani.
Utani gani huu mke wangu? Unajua unanikosea sana na unanivunjia heshima, kana kwamba unaniona mimi ni mwanamke mwenzako au nafanana na mwanamke, si ndio? Ndio maana unakuwa hivyo. Niambie, nafanana na wanawake sasa hivi sura yangu? Wewe endelea tu, ukichoka utaacha.
Nimekuelewa mme wangu, sitarudia tena. Tafadhali naomba unisamehe. Nimejua makosa yangu, naomba unisamehe tu mme wangu. Nilipitiwa hiki kimdomodomo. Ni kweli sio kizuri, hakijengi bali kinabomoa. Nisamehe mume wangu tafadhali, usinikasirikie. Mimi ni binadamu, nimeumbwa katika hali ya makosa. Tafadhali, I'm so sorry baby, nisamehe mkeo, nisamehe bwana. Natamani kuona unatabasamu. Nisamehe mume wangu, la azizi wangu, nakupenda.
Nimesha kusamehe, ila naomba unipishe niweze kukoga, maana nimekaa huku bafuni muda mrefu sasa. Umenielewa mke wangu? Naomba nikoge. Nenda huko sebuleni. Baada ya kukoga nitakuja huko huko na mimi. Sawa mama?
Sawa mme wangu, ngoja niende sebuleni, utakuta nimesha kuandalia chakula uje ule mme wangu, kipenzi changu. Tuachane na yote yaliyopita, baba watoto wangu.
Sawa, nitakuja.